Dira ya Taifa ya Maendeleo inalenga kujenga jamii iliyoelimika na yenye kupenda kujielimisha zaidi. Ili kuifikia azma hiyo, Tanzania imeridhia itifaki mbalimbali ikiwa ni pamoja na makubaliano ya mwaka 2007 ya Shirika la Umoja Mataifa linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni, yani UNESCO, kuhusu umuhimu wa elimu ya sayansi na teknolojia kuendana na mahitaji ya dunia ya karne ya 21. Shule ya msingi ya Eden Garden iliyoko Moshi, Kilimanjaro ni miongoni mwa shule zilizoanzisha programu maalum ya kufundisha masomo ya sayansi kwa muda wa ziada na kwa njia rahisi ili kumfanya mtoto kupenda kujifunza.
Na mtaala wenyewe ambao umeboreshwa sasa hivi ni mtaala ambao unahitaji wanafunzi wajifunze kwa vitendo, wajifunze kwa kutumia TEHAMA, wajifunze kwa kutumia vitu ambavyo mwanafunzi anajifunza na kuona vile vitu, yani vile vitu anaviona vile vitu kabisa, sio ule wa kufundishwa kwenye ubao tu theoretically. Sasa kwa sababu ni mtaala mpya na kuna mfumo ambao tayari unatumika duniani ambao tayari umeonekana kufaulu wa STEM, tukaona tu adopt hao tuufanye baada ya classes, yani tunapofundisha baada ya saa 8 tunaufanya yule ili kuanza kuwatayarisha walimu wetu wajifunze kutekeleza mtaala wa Tanzania na kuwatayarisha pia wanafunzi wetu pia wauelewe. Na ndio maana unaona ile curriculum inaitwa STEM, lakini sisi tumeita STEAM kwa sababu tumeongeza art, tumeweka science, tukaweka technology, kuna engineering, alafu pale tukaongeza A, tukaweka arts. Kwa hivyo tunajifunza sana kupitia watoto wao kwamba wana akili, ni kwamba fursa walikuwa hawajapewa, lakini wanapopewa fursa na wanapotayarishwa kwa mambo kama ya sanaa na mambo mengine wanaelewa vizuri. Kwa hivyo tumejifunza kutoka kwamba watoto wa Kitanzania akili yao ni kubwa sana, na wakipewa fursa wanaweza kufanya vizuri kama mlivyoona watoto wetu wanavyofanya hapa.
Haya mabadiliko yamegusa wanafunzi wa namna zote, wanafurahia kuja shule, wanaelewa kwa haraka kwa sababu wanashiriki katika kile wanachojifunza na walimu wanabaki kama facilitators. Kwa hiyo naamini hata Profesa Mkenda akisikia kwamba tumeanza hii program atakuwa encouraged, atafikiri kwamba ni kweli tumeitikia vizuri na sisi tunamuunga mkono katika haya mabadiliko ya mtaala.
Wazazi na wanafunzi wanaifurahia programu hii bila kujali kwamba watoto watalazimika kuwa na muda wa ziada wa kujifunza nje ya ratiba ya kawaida.
Pia STEM program ina uwezo mkubwa wa kutufundisha sisi na kuwa hodari. Pia STEM program inaweza ikamfanya mwanafunzi kujiamini, kufanya mwanafunzi kufaulu mitihani yake na kutimiza ndoto zake.
Wazazi tumepewa nafasi ya kushiriki na watoto kuweza kujifunza huko darasani itakuwa inafanyikaje hii program, na tumepewa pia nafasi ya kuwaona watoto wetu wakipractice, tuweze kupata idea ni tunapoongelea sayansi na teknolojia katika mazingira ya shule primary ni vitu vya namna gani. Kwa hiyo mimi napongeza uongozi wa Eden Garden kwa kuintroduce hiki kitu, na nafikiri ni kitu ambacho kitakuwa na manufaa kwa shule lakini pia kwa taifa, kwa sababu dunia inakwenda kwenye sayansi na teknolojia na inaanzia chini.
Mfumo wa elimu Tanzania unamhitaji Mtanzania aliyeelimika, mwenye umahiri na mtazamo chanya utakaomwezesha kuchangia maendeleo ya taifa. Faraja Sendegeya, na hii ni makala ya Ufunguo.